Vita dhidi ya uchawi na wachawi. Sehemu ya ngapi?
Sehemu ya pili.
Sehemu ya ngapi?
Sehemu ya pili.
Sehemu ya pili. Hii itaenda mpaka sehemu ya ngapi? Nafikiri itaenda mpaka sehemu karibia ya 4, sehemu ya 4 au ya 5. Nafikiri itaenda sehemu hilo. Somo ni pana sana. Si tatizo kuomba maombi ya vita, ila ni tatizo lipo kwenye kupata ushindi. Angalia. Okay, ngoja nikueleweshe vizuri. Si tatizo kupigana na adui yako. Shida inakuja kwenye kutafuta ushindi. Narudia. Tatizo si kwenye kupigana. Unaweza ukapigana ukapigwa, tena unaweza ukapigwa vibaya. Kwenye vita yoyote tunachokitafuta ni ushindi.
Amen.
Iwe sisi ambao tumesimama na Mungu na iwe wale ambao wapo kinyume na Mungu, na wao maadui wanaposimama, pointi yao ni kutafuta ushindi. Pointi yao ni kufanyaje?
Kutafuta ushindi.
Kutafuta nini?
Ushindi.
Na sisi pointi yetu ni kufanyaje?
Kutafuta ushindi.
Ili kuweza kupata ushindi ni lazima tuwe na mbinu kuliko wao, uwezo kuliko wao.
Oh yes, amen.
Haujanielewa? Haujanielewa? Sikiliza. Na kufundisha kitu kinachoitwa vita dhidi ya uchawi na wachawi. Maana yake tunachotafuta hapa sio tu kupigana na hii vita, ni kutafuta ushindi dhidi ya kila uchawi ambao umeachiliwa kwenye maisha yetu na wachawi. Sasa hauwezi kupata ushindi kama usipofundishwa mbinu za kupigana.
Kweli. Yes.
Hawa maboksa hawa wapiga ngumi hao wanacheza mchezo wa ngumi. Kocha yoyote hawezi kukubali kumfundisha nani mteja wake kushindwa. Mbinu zote anazompa ni za kushinda.
Amen.
Anaingia ulingoni, anapoingia ulingoni ishu inakuja. Yule mwenzake ambaye anaenda kupigana naye ana mbinu gani? Kama ana mbinu kuzidi huyo ambaye amefundishwa, kumbuka naye amefundishwa kushinda. Kwa wote wanapoingia uwanjani wote ni kutafuta kufanyaje? Kushinda. Kumbuka vita kama hii hapa sio tu kwamba tunapigana na adui ambaye amenyamaza, tunapigana na adui ambaye anafanya kazi masaa 24. Kuna mtu anaweza katamani ile muda wa maombi, katika jina la Yesu naachilia moto juu ya yule mchawi wangu. Okay, sio vibaya, lakini swali linakuja. Sikiliza, sikiliza. Unaweza ukajikuta unaachilia moto, kumbe moto unaachiliwa wewe. Anakuambia kweli. Kumbuka niliwaambia Jumapili iliyopita, wachawi ni watumishi wa shetani wanaofanya kazi katika ufalme wa giza. Na kumbuka baba yao shetani naye ana uwezo, ana nguvu. Ana nini?
Ana nguvu.
Ana nini?
Ana nguvu.
Hauwezi ukaburukuka tu kusema naanza kupigana. Unapotaka kupigana hakikisha ya kwamba kupigana kwako lazima utafute ushindi. Kwa sababu unapopigana naye anapigana. Sasa hapo inategemeana na aina ya mbinu na uwezo. Mbinu na uwezo. Mbinu na nini?
Uwezo.
Unapozungumzia uwezo unazungumzia nguvu. Kama adui akiwa na nguvu kuliko wewe na mbinu kuliko wewe, atakushinda. Wewe unaweza kawa na nguvu ya kupigana naye, lakini hauna mbinu. Yeye akawa nguvu yake ni dhaifu, lakini ana mbinu. Umeelewa? Umeelewa? Kwenye maombi ya vita, maombi yoyote yale, nikufundishe, kwenye maombi yoyote yale yako aina nyingi ya maombi. Kwenye maombi yoyote yale, ishu sio kuomba, ishu ni mbinu, maarifa ulio nayo katika kuomba ili kupata unachokiomba. Haujanielewa? Ishu kwenye kuomba, kila mmoja ana uwezo wa kuomba. Kila mmoja ana uwezo wa kusema Baba, naenda kinyume na hawa wachawi. Kila mmoja ana uwezo wa kuomba. Hata wewe mwenyewe unaweza kuomba nyumbani kwako. Ishu ya msingi ni maarifa gani ulionayo katika kuomba ili kupata ushindi katika kile unachokiomba. Haujanielewa bado? Si kama umenielewa. Unanielewa? Sasa leo nataka nikufundishe namna gani ya kupigana vita dhidi ya uchawi na wachawi.
Nimekuongezea pointi hapo, namna ya kupigana nini vita vyema. Kumbe kuna namna ya kupigana vita lakini siwe vyema. Haleluya. Namna ya kupigana vita vyema dhidi ya uchawi na wachawi.
Amen. Vyema. Ya uchawi na wachawi.
Hivi mpaka sasa hivi mnaweza kunielewa juu ya habari hii unayozungumza? Wale kwa Jumapili kidogo mnilielewa. Wengine ndio mara ya kwanza kuja leo. Sikiliza. Napozungumzia jamani, hii vita viko serious. Vipo?
Serious.
Hii vita vipo?
Serious.
Narudia, hii vita vipo?
Serious.
Jana, kabla siendelea, jana nikiwa redioni, mtu mmoja akanipigia simu, alikuwa anatoa ushuhuda. Watu wawili walinipigia simu, watu wawili kunipa ushuhuda. Mmoja akasema, mtumishi, kuna mtu alikuja akachukua yale maji, mnakumbuka yale maji na atoaga. Akasema alichukua yale maji, alipochukua yale maji ambayo nimeombea, akasema mtoto wake alikuwa anaumwa na tumbo kwa muda mrefu tangu amezaliwa. Akawa anaumwa tumbo, ameenda hospitalini imeshindikana. Akachukua maji. Anasema alipochukua nani, si rafiki yake, si ndugu yake, akawa amechukua maji hapa. Yale maji yalipofikishwa, yule mtu akampa maelekezo, akamwambia atumie siku 7. Alipompa maelekezo kutumia siku 7, anasema akati anaendelea kutumia yale maji, yule mtoto akajisaidia nyoka. Akajisaidia?
Nyoka.
Si kama yule dada yupo hapa, kama amekuja leo na muhitaji. Akajisaidia nyoka. Anasema baada ya kujisaidia nyoka, yule mtoto akapona. Unaweza ukajiuliza swali na unaweza ukaniuliza swali na mimi nikakuuliza swali. Huyu nyoka ametoka wapi kwenye tumbo la mtoto? Huyu nyoka?
Ametoka hapo kwenye tumbo la mtoto.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tunapozungumzia wachawi, kumbuka nimekwambia ni watu ambao wana uwezo waliopewa na baba yao shetani. Wana nini?
Wana uwezo waliopewa na baba yao Shetani.
Wana nguvu. Hebu just imagine huyu nyoka ametoka wapi kwenye tumbo la huyu mtoto? Mchawi akitaka kufanya jambo lolote, kwa sababu ana uwezo kuingiza kitu ndani mwako na kile kitu kikakaa kufanya kile ambacho amekusudia yeye. Mwingine akapiga simu akaniambia, mtumishi, mke wangu alichukua maji. Baada ya kuchukua maji alikuwa anasumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu. Anasema baada ya kutumia yale maji, mke wake akajisaidia wale wadudu wa chooni wale. Mtu ameota ndoto anakula nini? Nyama. Kumbe sio nyama anazokula za kawaida, anawekewa sumu na wachawi, wanamwekea chakula kwenye ulimwengu wa roho. Na mara nyingi kama unajikuta unaota ndoto hizi za kuota unakula chakula, sio chakula cha kawaida unachokula. Utafungwa macho yako usione kama utafungwa macho yako usione kilichopo kwenye ile chakula, lakini utaonyeshwa kama ni pilau, lakini sio pilau. Ni wachawi wanakulisha vyakula vyao kwa ajili ya kuwekeza vitu vyao kwako. Ukiota ndoto unakula chakula na wakati huo kesho unaenda kufanya interview, jiandae kufeli. Labda uingie kwenye maombi, uombe kweli kweli na uwe na maarifa namna gani ya kuomba. Napozungumzia issue ya vita dhidi ya uchawi na wachawi, I mean, ninamaanisha nimeanza kuzungumza kabla sianze kufundisha namna gani ya kupigana vita. Kuna dada mmoja ambaye sitasahau, alikuwa ananipa ushuhuda wa familia nyumbani kwao. Baba yake ni mpambanaji kweli kweli. Baba yake ni mpambanaji. Mungu akampa neema ya kuvuna. Anavuna kweli kweli. Yule baba ana uwezo analima shamba kabla, yani yeye na yule mzee wengine ndo wanamwangaliaga yeye. Akipanda tu mazao shambani na wengine wanapanda. Na kweli akipanda anavuna vizuri sana. Lakini akimaliza kuvuna atavuna mahindi vizuri sana, atavuna maharage kweli kweli, atavuna mbaazi kweli kweli. Ila baada tu ya kuvuna, watoto wataumwa wote nyumbani. Mke ataumwa, watoto wataumwa, yani matatizo yatatokea. Kuna wakati fulani kijana wangu mmoja akaja kunipa ushuhuda wa mama yake jinsi alivyokufa. Mganga mmoja Aliwaambia mama yake, ngoja utanitambua. Ngoja utafanyaje? Utanitambua. Akaenda kwa waganga. Akaenda nani? Kwa mganga wa nini hao? Kali wanatoja hao. Kumsheni kidogo hao. Nini hawa? Hao ambao akiangalia ng'ombe hivi wanakufa wanaitwa nani hao? Wamang'ati. Akasema akaenda kwa mang'ati akapiga nini roho ya mama yake ikachomwa kwa nani? Mkuki. Yule mama uhai wake, yule mama akaanza kudondosha damu. Ile damu ikaonekana kama kansa. Sasa na huyu kijana naye alikuwa wakati huo bado hajasimama vizuri na Mungu. Akaenda na yeye kwa mganga mwingine, na yeye mang'ati mwingine. Yule mganga akamwambia, sasa hii kitu tunafanyaje? Akamwambia ngoja nitaishika roho ya mama yako. Ngoja uone jinsi wachawi wanavyofanya kazi. Akamwambia nitaishika roho ya mama yako, haitatoka kwa sababu tayari huyu mtu amepiga mkuki na ametoa ng'ombe. Sasa na nyinyi itakuwa mtoe ng'ombe. Nitafutieni ng'ombe ili niweze kumsaidia mama yako kabla hajafa. Nisikilize, angalia jinsi ilivyo hii kitu. Yule mganga kweli akashikilia roho. Huyu mama akaendelea kuvuja damu. Akawa amechelewa. Baadaye kijana wangu huyu akaniambia baada ya kuchelewa sana ikabidi wakamwambia yule mganga aachie roho ya mama tu aende. Hata nikiwaambia wamepewa uwezo na baba yao shetani na wana nguvu, wako serious. Unaposema umeokoka, kuokoka kwako sio tatizo. Tatizo uwezo ulionao katika roho kupambana nao. Angalia, kuna mchezo wa ajabu nilishangaa sana hapa. Anasema alipofika kwa mganga, huyu kijana anasema alipoenda kwa mganga ambaye alikuwa ameshikilia roho ya mama yake, amesema, akamwambia mganga, mama ameteseka sana, tumwachie tu aondoke. Anasema si ilikuwa saa 7, siku ilikuwa saa ngapi? Amesema muda ule yule mganga alipoachilia roho ya mama, pap, na mama akafa saa hiyo hiyo. Nikikwambia wana uwezo wao ambao shetani amewapa, lakini sio kama uwezo wa huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Oh yes, amen.
Nikawa namuuliza kijana, sasa kwa nini kuja kuna sababu acha tu wakati ule. Sasa kijana naye alikuwa ni mshirikina kweli kweli. Mshirikina? Kwa alikuwa anakuja kwa Nabii Frank mguu mmoja ndani, mmoja. Kama pia mama kupigana hii vita, amua kusimama upande mmoja. Kuna wengine ambao mna vile vitu kabisa vya kichawi huko kwa waganga huko. Hauwezi kuwa kinyume na ufalme wa giza wakati huo uko kitu kimoja na nani?
Yes.
Kuna watu ambao wanataka kwanza tukupambana na wachawi wakati wao wenyewe wana mabomu ya kichawi wameweka nao kwenye kiuno sasa hivi tunavyozungumza. Kuna wengine wanatembea nao kwenye mfuko inapumua. Wengine na nyoka yake ambayo iko pale ndani. Alafu anakuja hapa leo, mtumishi, nimesikia nataka leo niwapige hawa wachawi. Wakati wewe mwenyewe una kanyoka yako kamekaa hapo. Haleluya. Kwa watu ambao wamechoka na uchawi ndio watu ambao itawafaa. Lakini wale ambao yani itakugharimu sana. Itafanyaje?
Nitakugharimu sana.
Itafanyaje?
Nitakugharimu sana.
Umenianza kunielewa sasa ninachozungumza? Umenielewa? Point yangu ipo sana leo huko, point yangu ipo kwenye namna ya kupigana vita hivi. Point ya kwanza andika. Ninapotaka kupigana vita na wachawi, ninapotaka kupigana vita na uchawi na wachawi, ni lazima niwe na vitu hivi vikuu viwili. Ni lazima niwe na nini? Na vitu viwili vikuu. Cha kwanza, niwe na mbinu. Siko umeshaandika mpaka hapo? Andika namba moja. Namba moja, niwe na mbinu za kupigana vita hivi. Niwe na mbinu za kupigana vita hivi. Namba moja, niwe na mbinu ya kupigana vita hivi. Namba mbili, niwe na uwezo katika roho. Niwe na uwezo katika roho, kwenye mabano, nguvu ya kupigana vita hivi. Umeelewa mpaka hapo? Funga kitabu cha Efeso 6:10.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Pointi ya kwanza, hatimaye mzidi kuwa.
Hodari katika Bwana.
Nataka niwe pamoja na wewe.
Hauwezi kuwa mkakamavu au jasiri kama hauna kitu cha kukupa ukakamavu na ujasiri ndani yako.
Amen.
Hauwezi tu kusema mimi ni jasiri, mimi ni kakamavu, mimi nina uwezo. Lazima uwe na kitu ambacho kimekupa ukakamavu ndani mwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Na katika uweza. Nimewaambia vitu viwili ambavyo inatakiwa uwe navyo wakati unapigana vita. Nimesema kitu cha kwanza ni nini?
Niwe na mbinu za kupigana vita hivi.
Uwe na nini? Na mbinu. Cha pili,
Niwe na uwezo katika roho, kwenye mabano nguvu ya kupigana vita hivi.
tuendelee kusoma, nitakuendelea kufafanulia. Mstari wa 13 wa Efeso.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote, mpate kuweza kushindana siku ya uovu na kuyatimiza yote, kusimama.
kusimama.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani. Mstari wa 15. Na kufungiwa miguu ya utayari tupatao kwa injili ya amani. Angalia. Na kufungiwa miguu ya utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambao kwa hiyo mtaweza kuzima mishale ya nini? Yote yenye moto ya yule mwovu. Mstari wa 17. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la nani? La Mungu. Kwa maana kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Pointi yangu iko hapa. Nataka nianze kupa ufafanuzi wa neno. Unajua neno ni fumbo. Neno ni nini?
Ni fumbo.
Neno ni nini?
Ni fumbo.
Neno ni fumbo kama usipoelewa. Sikiliza, kitu cha kwanza nimekwambia, ukitaka kupigana vita lazima uwe na vitu viwili vikuu. Kitu cha kwanza lazima uwe na mbinu. Kitu cha pili lazima uwe na uweza. Sikiliza, uweza hauji tu hivi hivi, mbinu haziji tu hivi hivi. Ni lazima umepewa hizo mbinu, lazima umepewa huo uweza, ili unapoingia kwenye vita ile una uhakika ya kwamba nina mbinu na nina uwezo wa kupigana vita hivi na nikashinda.
Amen, amen.
Nataka nikupe mbinu. Uko tayari?
Amen.
Nataka nikupe mbinu. Uko tayari?
Yes.
Nataka nikupe mbinu na point ya pili nikupe na uwezo wa kupigana vita. Uko tayari?
Amen.
Upo tayari?
Yes.
Twende kwenye kufundisha neno. Mbinu yangu iko kwenye neno, haiko nje ya neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbinu ya kwanza,
Ya kwanza.
mbinu.
Ya kwanza.
Andika point hii. Nikitaka kushinda vita vyovyote vile, nikitaka kushinda vita vyovyote vile vya kiroho, nikitaka kushinda vita vyovyote vile vya kiroho, ni lazima niwe na mbinu za kiroho. Ni lazima niwe na mbinu za kiroho. Ni lazima niwe na nini? Na mbinu za kiroho. Ni lazima niwe na mbinu za kiroho. Na mbinu hizo tunazipata ndani ya neno la Mungu. Na mbinu hizo tunazipata ndani ya nini?
Ni la Mungu.
Neno la nani? La Mungu. Nataka nikupe mbinu. Nani yuko tayari kupokea mbinu? Nani yuko tayari kupokea mbinu?
Amen.
Pointi ya kwanza, mbinu ya kwanza ya kupigana vita dhidi ya uchawi na wachawi. Sio tu wachawi na wachawi, ya kupigana katika roho. Hauwezi kupigana na ufalme ambao umeungana nao. Hauwezi kupigana na ufalme wa shetani wakati huo kwenye mikono ya shetani. Umenisikia nilichokwambia?
Yes.
Hauwezi kupigana na ufalme wa nani? Wa shetani wakati huo kwenye nini?
Shetani.
Mikono ya shetani.
Kwenye mikono ya shetani.
Sikiliza, uokovu ni nini? Uokovu ni kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako. Haleluya.
Amen.
Pointi ya kwanza, na kuacha dhambi. Kwa sababu gani? Kumbuka pointi ya kwanza hii hapo utakuwa uelewe. Hivi vita tunavyopigana ni vita vya kiroho. Na kama ni vita vya kiroho, kumbuka tunapigana na mfalme ambaye ni shetani. Na tunapopigana na mfalme ambaye ni shetani, hauwezi kupigana na mfalme ambaye ni shetani wakati jambo la kwanza hauna uokovu ndani mwako. Uokovu ni utambulisho. Uokovu ni kama nini? Ni kama vile unapewa kitambulisho cha kuingia ndani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ili mwanajeshi aweze kupewa silaha, lazima awe na kitambulisho cha kijeshi. Sasa kumbuka ya kwamba leo tunahitaji kupokea silaha za kivita. Hatuwezi kupokea silaha za kivita kama hatupo ndani ya wokovu. Wokovu ndio unaotupa kitambulisho cha Bwana Yesu kutupa silaha za kivita.
Oh yes, amen.
Kwa sababu kumbuka, vita yoyote lazima iwe na silaha. Vita yoyote lazima iwe na silaha. Sio mimi naisema, kitabu cha Efeso 6 mstari wa 17 anasema tena ipokeeni chepeo ya wokovu, chapeo ya wokovu. Pokea nini? Chapeo ya nini? Ya wokovu. Kitu cha kwanza lazima mkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ili weje? Ili unapoingia kwenye vita usio upande wa maadui, uwe upande wa Mungu.
Amen.
Unaweza ukajikuta unapigana vita na adui shetani, kumbe uko upande wa nani? Upande wa nani?
Wa shetani.
Upande wa nani?
Wa shetani.
Alafu saa hiyo unasema fire! Eti umeenda kwenye nyumba ya watu, ndani ya watu, yule mtu ana nguvu ndani ya ile nyumba yake. Unaanza kusema wewe mtu nakupiga, nakupiga, nakupiga. Unaanza kumrushia silaha, atakupiga vizuri sana wakati ana jeshi limemzunguka. Atakutandika vizuri?
Sana.
Atakutandika vizuri?
Sana.
Unapopokea chepeo wa wokovu, chepeo ya wokovu maana yake ni unapopokea wokovu ndani mwako, ule wokovu unakupa uhalali. Unakupa uhalali unaposema katika jina la Yesu. Hilo jina la Yesu linaambatana na wewe. Kwa sababu gani?
Oh yes, amen.
Wewe ni mmojawapo wa upande wa ufalme wa kule ambao unapotamka katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi unasemaje? Mimi nilitarajia tu leo ningekuja ungeniambia mchawi wangu ni nani. Sorry sana, sitaweza kukuambia hivyo. Kitu cha kwanza lazima nikufundishe ufahamu wako.
Yes.
Lazima nikufundishe.
Yes.
Lazima nifanye?
Nifundishe.
Nikisha kufundisha na uokovu, watu wengine wanatafsiri kwamba uokovu takuwa basi ni kuacha kanisa langu kwenda kwenye kanisa lingine. Uokovu point ya kwanza ni kufanyaje? Kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako. Ukishamkiri, point ya kwanza, point ya pili inayofuata, point ya pili inayofuata.
Inayofuata.
Kama ni kwa moyo mwenyewe kutafuta sehemu pa kujifunza neno, ni wewe mwenyewe binafsi. Point ya kwanza, kumkiri kwa kinywa chako. Vita vya kiroho, mbinu namba moja, mbinu namba moja, lazima uwe na chepeo ya wokovu. Chepeo ya nini?
Wokovu.
Chepeo ya nini? Chepeo ya nini? Wangapi wanasema leo nahitaji ile chepeo la wokovu? Uko tayari? Nyanyua mkono wako juu kama uko tayari. Sema, angalia kabla sijasema hivyo, sababu kuna hii hapa inaitwaga fuata nini? Mkumbo. Fuata nini?
Mkumbo.
Amua kutoka ndani mwako. Amua kutoka ndani mwako. Ili chapeo linapoingia, maana yake unapewa uwezo wa kuweza kupigana. Umenielewa?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Umenielewa? Na unapopokea hii chapeo, pia unapopokea hii chapeo ya wokovu, lazima ujue pia namna gani ya kulinda hii chapeo ya wokovu. Kwa sababu gani? Iko hivi. Leo tunapopokea chapeo ya wokovu ni mbinu namba moja au ni silaha namba moja ya kupigana vita. Tukishapokea hii chapeo ya wokovu leo, kumbuka tukianza kupigana vita, adui shetani tutampiga leo, lakini kumbuka kesho atarudi.
Yes. Ndio.
Ngoja nisamee bure. Hii haina tofauti na jinsi unavyoambiwaga na mganga. Hii dawa usiangalie wapi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si wengi tumepewa dawa tukaambiwa tusiangalie nyuma.
Yes. Yes.
Unajua, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ni rahisi sana kuyatii yale ya waganga kuliko ya Mungu. Ni rahisi sana. Sasa leo ukiamua kupokea chapeo ya wokovu nayo, hii chapeo ya wokovu ina masharti yake. Usifanyaje? Usifanyaje?
Usiangalie nyuma.
Usifanyaje?
Usiangalie nyuma.
Wangapi wako tayari leo kupokea chapeo alafu akatii masharti?
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sharti la kwanza la hii chapeo ya wokovu, sharti la nini? La kwanza, usiangalie wapi?
Nyuma.
Ukikutana na yule rafiki yako anakwambia, leo twende ukanywe kidogo. Mwambie, nimekubali kumfuata yeye.
Njoo tena disco kidogo bana. Nimekubali.